Kwa majina naitwa Irene Kilango na mimi nazungumza na afisa habari wa Geita, Hemed Kivuyo.
Ndiyo Irene, mambo
Salama kabisa, upo salama?
salama kabisa, za kwenu?
Salama. Tunaamini leo kuna mchezo wenu dhidi ya KAGERA Sugar ama wana Nkurukumbi na utachezwa katika uwanja wa Nyankumbu hapo Geita.
Ndiyo.
Kuna video zinasambaa mitandaoni zinaonyesha kwamba katika kambi ya Geita. Hizo video ni za nini? Tungependa kufahamu mengi kutokana na kambi ni ya kwenu na mchezo nyinyi ndio wenyeji.
Ni kweli zinasambaa kwa sababu ni kweli video inayoonekana hapo ni ndani kulikuwa kuna uongozi na wachezaji walilala hapo wa timu ya GEITA GOLD kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa leo.
Ndio.
Na kama video inavyoonyesha kuna mtu amekuja akaonekana akazunguka na pikipiki, akaonekana kuvunja kitu cha mfano wa kitu kinachovunjika, mfano labda yai, nazi na chochote ambacho kinavunjika.
Ndio. Ndio.
Na hiyo ni video chache tu, lakini zipo nyingi. Kama itahitajika kuzionyesha zaidi kwa mamlaka husika tutazionyesha, kwa sababu tunaamini mpira unaongozwa na kanuni, na miongoni mwa kanuni hiyo ni ile inayokataa imani za kishirikina. Sasa hii tafsiri yake, kwa mimi binafsi, tafsiri yangu inaonekana ni imani za kishirikina, na anaonekana mtu anayedhaniwa kuvaa mavazi yanayofanana na mavazi yanayovaliwa na timu ya Kagera. Ukiunganisha tukio na mchezo wa leo unapata hivyo. Kwa hiyo ndio ni kweli hiyo hoteli wamefikia timu yetu ya Geita, na ameonekana mtu huyo usiku wa manani akifanya hayo mambo.
Okay, unahisi tukio hilo labda linaweza kuwatoa mchezoni wachezaji wenu lakini pia benchi la ufundi la GEITA Gold?
Kikubwa sio kututoa mchezoni, kikubwa ni kuona kanuni zinafuatwa, kwa sababu shirikisho letu, bodi yetu inahakikisha mpira huu unachezwa kwa wazi bila kuwa na makandokando wala imani za kishirikina. Ndio maana wakaweka kanuni. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo linapaswa kupingwa vikali na kuhakikisha kanuni inafuatwa. Lakini kuhusiana na kuondolewa mchezoni, la hasha, hasha wakala, hatuwezi kuondoka mchezoni kwa sababu hatuamini hayo mambo, isipokuwa tunayapinga kwa sababu yanakinzana na kanuni. Sisi tunakwenda kucheza mpira kwa kufuata taratibu, tunakwenda kufuata strategic plan za mwalimu na wachezaji wetu hawatatoka mchezoni kwa sababu hawaamini hayo mambo, na inshallah tutapata ushindi.
Mnajiona mkienda kupata ushindi mbele ya KAGERA Sugar licha ya vitu vyote ambavyo vimetokea katika kabla ya mchezo huu dhidi ya Kagera?
Naam, ukiachana na hizi ablakadabra wanazozifanya, tunaona kupata ushindi kwa kweli, kwa sababu na hii tutakwenda kuprove kwamba haya mambo kwenye soka hayafai, hayapo, kwa sababu wao wanafanya hivyo tukiamini kwamba wanaweza wakapata ushindi, wanaamini hivyo wakifanya hivyo. Sasa tunakwenda kupata ushindi sisi ili tuwaaminishe hata wengine wasiamini haya mambo kwamba hayapo, hawawezi kufanya mambo wakapata ushindi. Kwa hiyo tunakwenda kupata ushindi inshallah, kwa sababu tumejiandaa vizuri kisaikolojia, tumefanya mazoezi, tumeangalia mapungufu yetu, tunajua Kagera ni timu nzuri, wametoka kupata ushindi mbele ya Azam na wameimarika, lakini pia mchezo wa awali pia tulipata ushindi nyumbani kwao. Kwa hiyo hata nyumbani kwetu tunaweza tukapata ushindi ingawa nao wameimarika.
Okay, na chochote cha kuambia labda mashabiki wa Geita lakini pia wachezaji wa Geita kuelekea katika mchezo huu utakaochezwa leo mchana?
Kwa kupitia uongozi wa Zahra Michuzi, mkurugenzi wa halmashauri ya Geita, mstahiki meya pamoja na baraza la madiwani, tunawashukuru sana mashabiki wa GEITA Gold kutoka pande zote zile, wamekuwa wakiipa support sana hii timu. Tunawaomba hii leo hawa walioonyesha imani za kishirikina, tunawaomba washabiki wetu waje kwa wingi kushuhudia tukiuvunja huo ushirikina, tukiutupilia mbali, tukiachia kanuni ifanye kazi.
Shukran sana, niwatakie mchezo mwema.
Asante sana Irene, wasalimie Global.
Asante.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru.
Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.